BM3 ama BM33 ama Bernard Morrison unaweza kumuita hivyo, mzee wa kuchetua. Ni mmoja kati ya wachezaji wenye vituko vingi sana kwenye soka la wachezaji wanaolipwa hapa nchini Tanzania. Ni mmoja kati ya wachezaji wacheshi sana na ni mmoja kati ya wachezaji wenye akili sana, ama wachezaji ambao ni intelligent tunasema hivi. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana akili sana, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wana vitu vingi sana, wachezaji utukutu unaweza kusema hivyo, utovu wa nidhamu na vitu kama hivyo. Mambo mengi sana ameyafanya akiwa Dar es Salaam Young Africans kabla ya kuhamia Simba Sports Club na baadaye kuweza kurejelea klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Young Africans. Tunamfahamu hivi Bernard Morrison haishiwi vituko, lakini safari hii mambo yamekuwa ni tofauti sana. Karibu sana, hii ni Ako TV, popote pale ulipo hakikisha umesubscribe kwa habari zote ambazo zinatokea hapa nchini Tanzania na nje pia mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unazipata hapa. Hakikisha kwamba ume subscribe Ako TV. Sasa tunaelezwa kwamba ama imebainika kwamba mkataba ambao amepewa hivi sasa winga huyu wa Ghana, ni raia wa Ghana ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, Bernard Morrison unamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu kubwa kikosini hapo na kuwa mfano wa kuigwa kwa wenzake. Tumemfahamu visivyo Bernard Morrison, tunamjua visivyo kwamba ni mchezaji mtukutu sana, lakini safari hii inaelezwa kwamba ni mchezaji ambaye ana nidhamu sana ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na ni mchezaji mfano wa kuigwa. Morrison ambaye amerejea Young Africans msimu huu akitokea Simba Sports Club katika mkataba wake mpya amewekewa vipengele vingi vinavyombana ikiwemo kutokuwa mtovu wa nidhamu. Chanzo kinaeleza kwamba mabadiliko ya kinidhamu ya Morrison yanakuja kwa haraka kutokana na kubanwa na baadhi ya vipengele alivyowekewa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans katika mkataba wake huo wakati akijiunga na timu hiyo msimu huu, msimu wa mwaka 2022-2023. Hivyo ndivyo ilivyo Bernard Morrison BM3, na tulimshuhudia pia kwenye mchezo uliopita. Alifanya mambo mengi sana kusababisha penalty pia. Alifanya maujanja kidogo akadive, hatimaye refa akaingia kingi akaweza kutoa penalty ambao pia walikosa Young Africans kupitia kwa Juma Shaban. Lakini ni moja kati ya wachezaji ambao ni wajanja wajanja sana, lakini safari hii inaelezwa kwamba yes, ana nidhamu kubwa sana Bernard Morrison BM3. Hivyo ndivyo ilivyo. Utafahamu pia kwamba Zalan watacheza na Yanga siku ya Jumamosi majira saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki katika mchezo wa CAF Champions League. Tuambie Bernard Morrison unamuonaje kwenye michuano hii ya kimataifa? Pia utafahamu msimu uliopita pia walifanya vizuri sana, alifanya vizuri sana kwenye mchezo mmoja wapo dhidi ya Ankana. Tunafahamu kile ambacho alikifanya. Je, msimu huu atafanya nini kwenye michuano ya kimataifa safari akiwa na Dar es Salaam Young Africans? Tutazame kile ambacho kitaweza kutokea Jumamosi wakicheza dhidi ya kikosi cha Zalan kutoka pale South Sudan.